Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always we available.
Kuna mambo saba hatari sana. Hayo mambo kama mwanamke atayafanya, basi ana uwezo wa kumpoteza kabisa mwanamume huyo. Jambo la kwanza, huyu mwanamume ambaye anayekataliwa tendo la ndoa na mkewe, mara zote utamwona ni mtu anakuwa na hasira. Huyu ni mke wangu, lakini nikiitaka haki yangu mpaka nianze kuipigia magoti. Kwa hali hiyo anaghadhibika huyu mwanamume. Jambo la pili, atakuwa ni mtu ambaye anaondosha uaminifu kwa mwanamke huyu. Huyu mtu anakuwa na mashaka na mwanamke huyu. Jambo la tatu, huyu mwanamume anaanza kupoteza kitu kinachoitwa kujali, kunaanza kuondoka. Hiyo kama alikuwa anamjali, anamletea zawadi, basi anaanza kupunguza yale mambo taratibu taratibu. Lakini kitu kingine, kuna vitu vinavyoitwa al-infisal, ataanza kujitoa kwako taratibu taratibu. Hii ni hatari, inawezekana ikampelekea mtu huyu kutafuta mtu mwengine. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mwanamume anapomwita mkewe kitandani kwake akakataa, na mwanamume huyo akalala hali amechukia, laana za Mwenyezi Mungu na malaika watamlani mwanamke huyo mpaka asubuhi. Katika riwaya mpaka amridhie mume wake katika hali za namna hiyo. Lakini miongoni mwa madhara mengine ya mwanamume anaponyimwa katika tendo hili la ndoa, inatengeneza ittirabatu naum, yani mtu anakosa usingizi, na wakati huo akikosa usingizi akili yake inakuwa ina focus, kwa nini sende zangu kwa Mwajuma yule, hivi huyu ananionaje? Yani fikra zake zinakuwa ni hizo tu, ananichukuliaje, ananionaje huyu mtu huyu, yani anakuwa na mawazo mengi sana. Kwa hiyo ni jambo hatari sana. Kwa hiyo acheni haya mambo.
Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always we available.